Ili mgeni aweze kuingia nchini anatakiwa awe na mambo yafuatayo. Moja ya vitu vifuatavyo. Moja, awe na visa ambayo iko hai.
Ndio.
Visa ni nini? Visa ni idhini. Ni idhini anaopewa mgeni ili aweze kuingia nchini. Moja, anatakiwa awe na visa. Na hii inakuwa kwa mataifa ambayo tunalipishana visa, kwa sababu kuna mataifa mengine hatulipishani visa kama mataifa ya Afrika Mashariki, kutokana na mikataba na itifaki mbalimbali hatulipishani visa.
Balia.
Lakini hata kwa haya mataifa ambayo hatulipishani visa, mgeni hawezi tu kuamka na kupita sehemu yoyote. Maana yake lazima apite kwenye mipaka rasmi apate idhini, kwa maana kwamba muhuri ule kwamba sasa umeruhusiwa kuingia nchini. Atahojiwa kwamba unaenda wapi, kwa shughuli gani, utakaa siku ngapi, atagongewa muhuri. Yeye hana sharti la kulipa visa kimsingi. Kwa hiyo hiyo ni sharti la kwanza, au hiyo ni jambo la kwanza. Lakini pia kama sio visa, basi huyu mgeni tunategemea awe na kibali cha kuishi nchini. Wapo wageni ambao wanakuja kwa maana kwamba wana vibali vya kuishi nchini, wanafanya shughuli mbalimbali. Vibali vyao vinawezesha kuishi nchini kwa miaka miwili, kwa sababu visa kimsingi visa muda wake hauzidi siku 90. Kwa hiyo mtu akitaka kuishi zaidi ya hizo siku 90 au mwaka, lazima awe na kibali. Kwa hiyo hilo ndo sharti la pili. Sharti la tatu, kama sio kibali, basi huyo mtu tunasema awe na hati ya ukazi. Hati ni nyaraka inayomwezesha pia mtu kuishi nchini. Kwa mfano mwanafunzi amekuja kusoma, atakuwa na hati ya wanafunzi, maana itamruhusu kusoma. Au mwanamke aliyeolewa nchini, yeye atakuwa na kibali cha ufuasi, ambapo kimsingi tunasema hivi vibali vya kuishi nchini na hizi hati vyote vinaweza kumwezesha kuishi nchini, lakini tofauti na kwamba kama mtu anataka kuja kufanya kazi nchini, maana lazima awe na kibali cha kufanya kazi na kibali cha kuishi nchini. Sasa hati ya ukaazi hizi ni kwamba kwa mfano mwanamke aliolewa, tunaita ni dependent pass, kwamba ni hati ya ufuasi. Yeye amepata hii hati kwa sababu labda ya mume wake. Kwa hiyo kimsingi hakitamruhusu kufanya kazi. Lakini la sivyo, sharti lingine kifungu hiyo cha 29 sasa 2 kinasema huyu mgeni lazima awe na passport. Kwa hiyo ina maana mgeni akiingia nchini, kama alipaswa kulipa visa, hajalipa visa. Kama alipaswa kuwa na kibali cha kuishi nchini, kwa maana kwamba anachofanya kazi, labda anafanya kazi, hana, akiingia nchini hana passport, maana yake huyo mgeni tukimkamata sisi atakuwa ni miongoni mwa wahamiaji haramu.
Haramu.